Asante sana Wamunyoro oye! Wamunyoro oye! Mount Kenya oye! Asante sana Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengi ambao wameungana na wewe wamekuja kutembea hapa nyumbani. Na unajua siku hizi mimi ni mtoto ya hapa, mimi ni kijana ya hapa, mimi ni firstborn ya hapa Wamunyoro. Na nimesikia mama yangu ameongea hapa kabla mimi, Her Excellency Pastor Dorcas. Na unajua mtoto na mama, kwanza kijana ni mtu mmoja. Sasa amesema hapa kila mtu amefunguliwa milango, lakini mimi kama mtoto firstborn hapa, iko mtu hatujafungulia mlango hapa. Nani asikuja hapa? Nani asikuja Wamunyoro? Nani hajakubalishwa kuja Wamunyoro? Aende asiende? Lakini sio mimi nimesema, si umesikia hata wananchi wa Wamunyoro. Kana mnaenda shere. Mnaenda shere. No mnaenda shere. Aliye. Kwa hivyo mimi nimepatiwa kazi ngumu sana. Atalia gikaga atia? Atalia gikaga atia? Alia kiumagiriria rugendo-inĩ. Mimi nimepatiwa kazi ngumu sana. Mnaona mvua iko hapa karibu inafika kunyesha. Na mimi najua mnangoja kusikiza na kuona viongozi wetu hapa. Na wako hapa, wako wengi sana. Kwa hivyo tutakimbiza sana sana sana. Lakini Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua, kwa niaba ya watu wa jamii ya Mount Kenya, tunataka tukushukuru sana kwa kuunganisha watu wote na kwa kutuunganisha sisi wote na kwa kutufanya kitu moja. Wamunyoro oye! Mimi nataka niwaulize maswali mbili peke yake hapo nimalize. Nyinyi mumekubali Rigathi Gachagua ndiye kiongozi wetu? Wacha nione watu wanasema kiongozi wetu. Jambo la pili, nyinyi mmepatia Rigathi Gachagua ruhusa aongee na viongozi wengine. Wacha nione watu wanasema aongee na viongozi wengine. Jambo la mwisho, mtu anataka kuongea na sisi, anataka kuongea na watu ya Mount Kenya, aongee na nani? Hapana, hamjasema vizuri. Mtu anataka kuongea na watu ya Mount Kenya, aongee na nani? Aongee na Rigathi Gachagua. Wacha nione watu wanasema asanteni sana. Unasikia maspika tu wanaweka maswali, kila mtu anasema ai. Na uzuri nyinyi mnajibu sawa sawa. Na mimi nasikia mkipandisha sauti huko State House, chai inaonja mwarobaini. Akionja chai anasikia ni kama mwarobaini anakunywa. Na ile message ambayo umepata kutoka kwa wananchi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Martha Karua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Justin Muturi, Mheshimiwa Linturi, nyinyi wote ambao mko hapa, mfanye mikutano, mfanye conference, muende mbele, muende nyuma, muende juu, muende chini, muende kando, muende kando. Tumesema William Ruto lazima awe one term president. Kwa hivyo nikisema harambee unasema one term harambee. Hapana, lazima mseme mpaka hii watu wako kwa hema wajue sisi hapana mchezo. Harambee. Harambee. Aende asiende. Amaga yona nyumutiriega. Nginya muthee wakwa. Nginya muthee wakwa. Ainuke. Ona ithuĩ ta bamĩrĩ tũraugire ainuke. Waongee kwa haraka sana kwa sababu unajua nimeshindwa kusimamisha Maharang'ang'a. Yeye amesema aliingia bunge 1993. Mimi nilikuwa na mwaka moja. Ataniuliza wewe kijana namna gani? Mheshimiwa Maina Kamanda, tafadhali tunataka tukuombe kwa heshima sana. Usirudi kutu accuse kuwa tulisupport Kasongo. Sisi ni binadamu tu wa kawaida. Kama alidanganya mabishop hawa wamemwagiliwa mafuta, sisi ni kina nani? Wamunyoro oye. Wamunyoro oye. Vile mimi nimesikia anga imeanza kuenda, hata chai ya it is 40 ameshindwa kume. It is a patriotic duty. It is a national duty. It is an act of heroic restoration to send William Ruto home. Nataka mliomuone jeshi amba ati hamjaelewa. Nirudie. Kiingereza peke yake. Kiu ni githugu kia Nyandarua mutikajira uguo mundu ragate tondu enjaga nderu. Niĩ nĩ mundu na enjwo kana ndakenjwo. Enjwo kana ndakenjwo. Enjwo kana ndakenjwo. Enjwo. It is a national duty.
It is a patriotic duty. It is an act of heroic restoration to send William Ruto home. Aende asiende? Nyinyi mkiangalia jeshi ya wabunge wako hapa, ameenda ama hajaenda? Amefika Sugoi ama hajafika? Hapa iko wabunge kutoka chama mengi sana. Iko wabunge wa Wiper, iko wabunge wa DAP na iko wabunge wa chama ya Wamunyoro. Chama yetu inaitwa Wamunyoro. Kiongozi yetu ni Wamunyoro. Chama yetu ni Wamunyoro. Mali yetu ni Wamunyoro. Baadaye ndio atatupatia jina, lakini chama inaitwa Wamunyoro, lakini atatupatia ile jina kama ni ya Kiingereza, Kikuyu, hata akiita Rigathi Gachagua Party, sisi ni wa hiyo chama. Ataenda. Nyinyi mmeona ataenda ama hataenda? Ameenda hajaenda? Naongea hapa, so hata wewe ukiongea ujue vile unapanga mambo yako nini nini, mambo yote vile utasema, vile utapanga, ukisema, ukienda nini, bora imalizikie tu na kusema one time. Sisi wote tutakuwa tunasema maneno moja ambayo wewe unasema. Useme barabara ijengwe, hospitali, Kenya ishikane, iwachane, iende mbele, kando, katikati, chai, ndeve, nini. Bora umalizie tu na kusema must go. Mambo itakuwa sawa. Na by the way, hapa kuna declaration pia imefanywa. Mheshimiwa Kalonzo amekubali, Mheshimiwa Eugene amekubali, Mheshimiwa Martha Karua amekubali, Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikubali zamani, hata wewe tunataka ukubali kuwa it is a patriotic duty, it is a national duty, it is an act of heroic restoration to send William Ruto home. Watu wote wamekubali na kila mtu ameongea, amesema hiyo mambo ni sawa sawa. Hata tusipopata kitu kingine, mtu anauliza ajenda yetu ni gani? Bora William Ruto ameshafika Sugoi, ajenda tayari tumeshapata na tutapanga mambo kwenda mbele. Tulikuwa nao tunafanya kazi kwa serikali hii ya William Ruto. Nilikuwa chairman na hao watu walikuwa chairman, mimi nikatolewa nikawekwa ile nini ya nursery school. Dr. Fred Matiang'i, hiyo Karungo amesema kwa Kikuyu, amesema umefanya vizuri sana kuja Wamunyoro na amefurahi sana kukuona. Na unajua Mheshimiwa Karungo, don't be worried. Kama Kasongo anakasirika tukisema must go. Hata juzi alisema tusirudi kumtaja. Kasongo anafaa ajue kitu moja. Kila Sunday tunapigana na shaitani. Kila Sunday, kila Sunday tunapigana na shaitani. Kwa hivyo tutapigana na yeye mpaka aende nyumbani. Kama hataki kutajwa aende kwao Sugoi. Lakini huyu Kinyua ni mtu hapa na madharau. Kwani nyinyi mkipata ballot iko na Methu na Kasongo mtachagua nani? Ngoja. Kwani mkipata ballot imeandikwa Kasongo na Methu mtachagua nani? Ngoja niwaulize hata wewe bwana Kinyua, hata wewe uko na madharau. Nyinyi mkienda kwa ballot mpate iko Kasongo na mbuzi mtachagua nani? Wewe hapana cheza na mimi. Kadeno eka undu turana kiririmbie na eka undu iranjirie karangenia muno. Wa mbere anjirie ati mwivoko wa ngui uthiraga riko ria bingwo. Iracoka iranjira ati uriri muregeru utumaga mundurume utari kio oneke tena kio. Wa gatatũ ĩranjĩra atĩ ngũkũ ĩtũraga na mũrata wayo wĩtagwo mwene ngũkũ na noyo ũkamũrĩa ndagĩka ya mũico. Na kwa niaba ya watu wa Mount Kenya tunataka tukushukuru sana. Wakati tulikuwa na impeachment, huyu ndiye alikuwa chairman yetu ya kusema Rigathi must not go. Hata kama watu wetu waliuzwa hapo wakanunua pesa, hawa watu walisimama na sisi. On behalf of the people of this region, we will be forever grateful. Kilo mingi kunipita, so hiyo watu ya kilo mingi kunipita, hata hao watatambuliwa na watu wako na kilo mingi yenye inatoshana na hawa. Hao wote wenye wameongea, mimi niko na kilo mingi natoshana na hawa. Hakuna shida, hakuna mtu anaweza kuniletea. Hata huo Kinyua mwenye ananiletea vurugu hapa, hata mimi niko na kilo kama yeye. Lakini mimi nataka niwaambie tu kitu moja. William Ruto alienda mahali inaitwa North Eastern, nyinyi mnajua. Akadanganya watu. Barabara itaanza Mandera, iende Samatar, iteremke Elwak, iende Mandera, iteremke. Nyinyi mnajua hiyo habari? Si mliona vile alidanganya? Hata na sisi tutamtengenezea barabara yake. Na yake itakuwa sure bet. Barabara itaanza State House, iende Westland, iteremke Limuru, iende Naivasha, iende Gilgil, iteremke Kikopey, ifike Nakuru, ielekee Salgaa, ipande Eldoret, imalizikie. Nyinyi mnajua hiyo barabara? Barabara itaanza State House, iteremke Westland, iende Limuru, ifike Naivasha, iteremke Gilgil, ipande Nakuru, iteremke Salgaa, ifike Eldoret, imalizikie wapi? Imalizikie wapi? Tugokira tene, tugokira tene, tugokira tene, Kaingate Ruto. Tugokira tene, tugokira tene, tugokira tene, tukaingate Ruto. Kufikia hapo ambapo nimefika, nimeambiwa kila mtu mwenye hajaongea ni principal. Watu wenye wameongea ni class teachers, teacher on duty, deputy, head boy, sijui students nini, lakini kufikia hapo sasa imefika ni principals, na principals wanakaa pamoja.